Namshukuru Mungu, napenda kujifunza kwa watu wenye mvi, lakini pia maisha sasa hivi tunavyoishi. Ni kweli mahusiano sasa hivi ni tofauti na zamani. Ni kweli kabisa zamani hapakuwa na simu, si ndio? Lakini palikuwa na barua. Mna habari?
Mm.
Barua hiyo hiyo moja baba anaiandika, anampa Sam ampelekee mchumba wake Eva. Sam anampenda Eva, anachukua ile barua anabadilisha, anaandika yeye ndio mwenye ile barua. Mna habari hiyo? Watu wazee walipitia hiyo hali.
Yeah.
Mna habari? Yaani mfumo wa simu umebadilishwa kwenye barua. Baba anasubiria mchumba wake Eva amjibu barua, kumbe Eva anamjibu nani? Sam. Wazee wetu wengi wameoa mabinti pia ambao hawakuwa kwao, kama mna habari. Wachumba waliowapenda walinyakuliwa njiani na hizi posta. Pikipiki posta zilikuwa nilipeleka barua. Na ndio maana hata Yakobo alinyang'anywa Rahel, kama mnajua hilo. Kwa hiyo msidhani kwamba simu sio ndo nini. Issue ya kunyang'anywa na kutokunyang'anywa hayakuanza na wewe. Yameanza na watu wengi jamani. Sasa issue ni akili kichwani uliopewa na Mungu. Kama mwanaume amekuhakikishia, afu kuna kitu kinaitwa mwanaume, tunamshukuru Mungu, mwanaume akipenda ua lake hata kama na michepuko 80 analinda hili.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Exactly.
Amen.
Mpigeni makofi.
Asante. Hapo umeshamaliza.
Pointi. Pointi tu.
Ndio pointi.
Kwa hiyo yani siku zote mwanaume huwa analinda ua lake moja tu katika maua yote aliyoyapanda. Katika yote aliyoyapanda. Kwa hiyo yani hilo tena, akisikia mtu analinyemelea ni hatari.
Anapalilia.
Exactly.
Akisikia mtu analinyemelea ni hatari. Lakini haya maua mengine haya anaomwagilia tu mbolea mbolea hizi, akisikia tena unasikia enda anamwambia Sam, hiyo tayari piga mwanangu, mimi nishakuachia. Lakini yule aliyemlenga, we hata akisikia umbea kuhusu yule, dakika ataenda. Tuondoeni simu. Na si jioni ya zamani. Babu zamani ulikuwa ukisikia binti unayempenda anafukuziwa kwenye ile nyumba, ulikuwa unajisikiaje? Vibaya sana. Hakuna mwanaume ambaye akimpenda mwanamke fulani asikie watu wanamfukuzia akafurahi. Haipo. Na hii issue inakuja kwamba wanawake tukipendwa, tukionyesha ukweli, afu upendo haujifichi.
Hebu utafika mbali.
Kokote unakopendwa, uongo na ukweli unajitenga. Leo hii hata nyie kama kuna mtu ananipenda, nitamjua tu. Upendo haujawahi kujificha jamani. Upendo una feelings.
Yaani wewe dada wewe.
Yaani hata mtu akikuona hata sijamaanisha mnanipenda, hapana. Concept yangu ni yaani ukimuona mtu anayekupenda, hivyo unaona hata macho yenyewe yanaongea. Macho yanasema. The same to uongo. Mahusiano ya uongo pia utayajua. Wanawake wenzangu wote na mabinti, epuka sana pekupeku za simu. Wewe ukishahakikishiwa upendo, kaa kwa pasi. Ndio maana simu zikaitwa za mkononi. Anamiliki nani? Muhusika. Password zimekuja. Jamani, tena neno la simu, hata benki tunaweza epuka matapeli, tunaweza simu yako, epuka sijui kugawa namba yako ya siri, si ndivyo?
Mm.
Kumbe namba ya siri ni siri.
Ndio maana imeitwa siri.
Ndio maana ikaitwa siri. Nikishakupa wewe sio siri tena, ni siri. Ni jumuiya hiyo jamani. Tunaenda kujadili habari za jumuiya, akaunti ya jumuiya.
Mm.
Mtu anayekupenda kama ni mimi nina shida, mimi binti. Si wewe nimefika twende kilioni. Sio kwamba ni fashion, sina hela. Kwa hiyo akijitokeza mtu anayejali thamani yangu, huyu dada akisuka fulani hivi anapendeza, simuombi, atanipa mwenyewe. Kama hivi si unaona nimepewa, kwani nimemuomba?
Hey, Allah.
Kanipa.
Umemgusa.
Kwa hiyo nimemgusa moyo. Kwa kazi yetu si wadada tuguse mioyo ya wakaka.
Nzuri hiyo.
Gusa moyo.
Gusa moyo.
Gusa moyo.
Mambo yote yanawezekana, gusa moyo.
Ukigusa moyo, moyo wote ulioguswa, kwa sababu wanawake Mungu ametupa nguvu. Ukikamata ule moyo, jamani, hauombi, haufanyi chochote. Huko huko aliko anateseka. Demu wangu anatakiwa avae hivi. Yeye mwenyewe anafika akivaa hii anatoka. Yaani mwenyewe anakupatishia kwenye picha tu, akivaa kiatu hiki anatoka. Demu wangu anapenda mitoko hii. Kuna wakati ukweli ni kwamba huwezi kusema mahusiano yako yote ya nyuma. Kwanza ni aibu. Yaani anza kufika babu naanza hivyo, unajua baba nilitembea na Sam. Hapo hapo kama uko unanipenda, hizi habari zitaishia hapo hapo. Kwa wanaume ni kinyaa. Mwanaume akijua mwanamke anayempenda ametembelewa sana ni kinyaa. Ndivyo mlivyo, mko hapa wanaume.
Ni kinyaa kikubwa sana. Na ndio maana akijua mimba ulionao si ya kwake, hata kama alikununua gari, nyumba, bora potelea pote, lakini sio kujua ile damu sio ya kwake.
Hata malaika aje.
Si ndivyo ilivyo? Mwanamume yoyote, nikianza na babangu aliyenizaa, akisikia mimi tu mwanaume huyu nimetembea naye mwanaume huyu, babangu atachukia sana. Kozi ni mwanaume, kinyaa. Kumbe mwanangu ni malaya kiasi hiki, si ndivyo ilivyo? Mchumba wangu au mpenzi wangu tu wa kusogezana siku kutoka point A kuelekea B, akijua kumbe demu wangu ni malaya kiasi hiki, hata kama ndo amesikia tu, jamani, hajawahi kushuhudia, ni kinyaa kwake. Hii pointi wadada wote tuielewe. Hakuna mwanaume anayependa kusikia story ya mpenzi wake ya zamani. Hakuna. Ile peleleza peleleza ni akutafutie njia ya kukuacha. Bila kutumia akili na unaweza kujimwaga ni uliwahi kutongoza na Sam? Alinitongoza. Kwa kumbe Sam naye kapita hapa. Na Juma je? Alinitongoza nikiwa nasoma. Kwa hiyo Juma alipita hapa. Tutaachwa. Be careful. Password, simu, sijui nini. Achana na hivyo vitu. Achana na hivyo vitu. Kamata moyo wa huyo jamaa akupe unavyovihitaji.
Kikubwa ni moyo.
Kamata moyo.
Ngoja ongee jamaa.
Popote palipo na moyo, sijamaliza. Popote palipo na moyo, popote palipo na moyo, mambo yote unawiri.
Anamalizia hapo.
Popote palipo na mioyo, mambo yote unawiri. Wazee wetu wanasema nyemelea nyemelea, Sam sasa hivi yuko wapi? Kwa mfano sisi tuko wote hapa. Najua wengi tuna wapenzi, si ndio? Mpenzi sasa anawaza, Eva sasa hivi yuko wapi? Kama ni mtu ananifuatilia, ataniweza jamani? Hapa ni kichochoroni eti. Atajua kama nimekaa hapa. Tuendelee na ukweli, atajua niko hapa. Simu iko kwenye pochi. Ita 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 ita. Kwa akitaka kunifuatilia, mwisho wa siku akifika hapa ni wapi? Mbona sipaoni? Si ndivyo? Kaa kwa kutulia. Mwaminifu utamjua tu. Alafu mtu anayekupenda anakuwa na hofu na wewe. Na ukiona unafichwa, ujue unaheshimiwa.
Mm.
Pointi.
Ukifichwa unaheshimiwa.
Yeah.
Anayekudharau anakuonyesha mahusiano yake yote. Na ndio maana nakwambia mi huyu ni demu wangu wa zamani. Kwa nini anitambulishe mimi demu wake wa zamani mbele yangu? Amenidharau. Haitakiwi. Mtu unayemheshimu huwezi kumtambulisha system yake nzima. Andaa mazingira ya kuheshimiwa. Na ndio maana chokochoko zinapokuja kwetu sisi kwamba mme wako au mpenzi wako anatembea na fulani, tunaamini kwa sababu tunafuatilia fuatilia.
Yeah, ndio maana tunajinyonga.
Tunajinyonga. Hautakiwi kufuatilia. Kaa kwa kutulia. Wambea wanapokuja hivyo, unajua Sam anatembea na Eva, unamwambia mimi kazi yangu ni kumwombea. Muombee atasimama. Hii pekua pekua choko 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 tufanye fanya nini? By nature ndivyo wanaume walivyo. Hawajaanza leo. Ndivyo walivyo. Hata Sara aliingia migogoro na Ibrahim. Someni pia na nyie Biblia. Waliingia migogoro pia. Waliingia migogoro. Mkisoma Biblia mtaelewa migogoro hii. Sara pia alikuwa na wivu baada ya kumwona Hajiri amekamata ndoa.
Yeah.
Msisahau hicho kitu.
Mm.
Roho Mtakatifu alimuingia Ibrahim akamwambia, wewe msikilize mke wako mkubwa, muondoe Hajiri afanye nini? Ndoa iwe na amani. Kwa hiyo hivyo vitu tukae navyo vizuri. Mahusiano yanahitaji akili. Lakini pia kisa mpenzi rafiki yako anamfuatilia mpenzi wake na wewe unaiga. We kaa kwa password. Usiige mapenzi ya mtu mwingine. Usiige. Hii tuna tabia ya kwamba mimi mpenzi wangu simu yake nashika. Usishike kifo eti jamani. Simu zina kifo eti.
Usishike mgogoro.
Kuna wakati alafu sasa hivi imekuja marafiki tunaitana wapenzi, si ndio?
Mm.
Kakaone wewe ni shahidi. Yeah. Tukikutana na Onesmo ni full hug. Mpenzi wa huyu akiniona atakufa eti. Lakini tuko kwenye upendo wa Kikristo hata kama tuna date. Lakini siwezi kumuonyesha mbele ya nani? Ya mke wake. Hani hani zimekuwa nyingi sasa hivi, kila mtu hani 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 hani. Sasa kujua ni fake na ni real si ni uongo. Huwezi kujua.
Nyingine ni nyimbo tu.
Nyingine ni nyimbo tu. Jamani, tutumieni akili tusije tukajiua. Alafu unajua na mtu anaendelea na wapenzi wengine, anacheni nyumba.
Iko hivi aisee. Yaani kuna kitu kimoja hapa tusidanganyane. Hakuna kitu kilicho wazi 100%. Ukiona umefichwa, we kaa kwa kutulia, maisha yaende. Maana vingine ukipewa, yaani ndo biashara yako inaishia hapo hapo. Lakini ukifichwa, hata Biblia yenyewe kuna vitu imeficha ni siri.
Sawa. Kuna brother hapa amalizie.
Mi kwa kumalizia tu, Daeva una kitu na kuona mbali, una kitu.
Yaani bado kidogo tu utafika. Guys, siku zote upendo wa kweli huwa hujifichi. Na mwanaume akipenda huwa anamlinda mtu wake kwa namna yoyote. Yaani kwa namna yoyote. Na upendo unaambatana na vitu kama vinne au vitano. Kwanza, heshima. Kama unapendwa utaheshimiwa. Kama unapendwa utajaliwa, utathaminiwa, utaonewa huruma. Ukiona mwanaume au mwanamke anafanya vitu hivyo, ujue kabisa upendo uko ndani yake. Mimi mfano mzuri wangu mimi sasa hivi, mimi sio malaika, nikiwa kwenye ndoa nimeshawahi kucheat, yani live tu, yani sio kama cha unaanza kupepesa pesa macho nimewahi. Lakini nilimwambia mtu, nikamwambia kwamba mimi na mke na sina matatizo na mke wangu. Ila mwili una mahitaji, imetokea hivyo nakupenda. Umenielewa sijui? Ikitokea, yani umeingia, umenivurugia, nikikwambia niko nyumbani ni marufuku mimi nitakutafuta. Ukipiga simu, yani nitakutukana mimi nampa na mke wangu anakutukana. Kwa sababu mimi na mke wangu nitamchagua mke wangu namna wewe na mke wangu nitamchagua mke wangu. Kwa sababu hiyo ndio mtu ambaye nampenda. Umeelewa sijui? Na mwanaume anapendaga mtu mmoja tu. Sasa hivi vitu ukishaambiwa unapendwa, amini unapendwa. Achana hivi vitu kumfuatilia mtu. Samaki ukimchunguza, samaki lenyewe lilishaozaga muda mrefu. Umeelewa sijui? Hutamla. Kwa hiyo kama mtu anakupenda, anakuheshimu, anakujali, anakuthamini, anakuhurumia, mwanaume anakuletea zawadi. Hata from nowhere hujui, anakuja tu mtangu niletea zawadi. Huo ni upendo. Mwanaume anakaa anakuuliza hivi unataka kiuno size gani? Yaani uwe mpenzi, uwe mwanamke wa ndoa. Mwanaume siku zote anampendaga mtu mmoja anayempenda. Hivyo.
Over.
Na huyo mtu atamthamini na atafanya vitu bila kuomba. Utamuomba hela ya saluni, utamuomba hela ya shopping, utaletewa zawadi, utashangaa hujawahi kumwambia size ya nguo yako, anakuletea mke wangu nimekuletea nguo au mpenzi wangu nimekuletea nguo. Kwa sababu ya nini? Ya upendo. Upendo ndio uko hivyo. Lakini shida nyinyi tunawafanyia hayo, wakati mwingine nyinyi mnataka kutuchunguza zaidi. Kwa sababu unanichunguza nini na vyote unavipata? Si ndio mwana kulitafuta mwana kulipata? Unaelewa? Ndio maana ndoa nyingi, eh?
Ila Onesmo, wewe mke wako anakwambia mume wangu nina shida na 200,000, naomba kadi yako nikatoe. Ah, una shida na 200,000 nakuletea baadaye. Ah, nataka nikatoe mwenyewe. Hiyo kutoa mwenyewe, kwa nini unataka kutoa shida yako na 200,000?
Kadi ni ya kwako.
Tunatafuta watu, majibu tunatafuta wenyewe. Kadi ni yako, una shida na 200,000. Umeamua kunipa 200,000. Kadi nafanya nao nini? Nafanya nao nini?
Kadi sio ya kwako, umeniomba 200,000 na kuletea 200,000, unataka nikatoe mimi mwenyewe.
200,000. Sasa kadi ni ya nini?
Tengeneza kadi yako, weka akaunti yako, katoe hela.
Nipe namba.
Nipe namba hivyo.
Nipe namba nitakutumia.
Kwa sababu hiyo ni uhuru wa kupita kiasi, kwa sababu sio maana kwamba mimi nimekuwa mume wako ama mpenzi wako ndio unimiliki kiasi hicho. Umeelewa? Kwa sababu tumekutana ukubwani, si ndivyo? Tumekutana ukubwani, nimekuheshimu, nimeamua kuchukua matatizo ulionayo.
Umeomba ulichotaka, umepewa.
Nikisema matatizo,
Sasa vingine hivi ni kifo.
Dada Eva, nikisema matatizo namaanisha kwamba kila mtu ana tabia zake ambazo amekuwa nazo. Umenielewa sijui? Lakini mimi nimesema potelea mbali, tumekutana wakubwa. Inawezekana wewe ulificha tu makucha yako wakati nakutaka, kumbe ni chizi wa kufa mtu. Ulishakwenda mpaka wapi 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 wapi. Lakini nimekubali, nimeanzia safari pale tulikoanza. Wewe nimekubali nayo yote. Wewe unaanza kunifuatilia mimi. Sasa ukinifuatilia mimi utakutana na madudu. Ndio hapo utapoanza kuona mwanaume sio mwanaume. Lakini je, katika muda huu ambao tuko pamoja nimekufanyia hayo? Sijakufanyia na ulikuwa hujui na unaamini nakupenda. Isipokuwa kwa sababu wewe nimechokoa chokoa ndio umekutana na mahistoria, unaanza kuona huyu mwanaume sio kitu.